من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo بإذن الله تبارك وتعالى بمشيئته جل جلاله, siku yetu ya mwanzo ya darsa kwa mnasaba wa mwezi huu wa Ramadhani, na darsa yetu ya siku hii ya leo itakuwa ni kitabu ambacho kinachosema Siyamu Ramadhan, funga mwezi wa Ramadhan, fadhailuhu, fadhila zake, adabuhu, adabu zake, ahkamuhu, hukumu zake, qiyamuhu, kisimamo chake. Ambacho hicho kitabu kimeandaliwa na Sheikh Muhammad ibn Jamil Zaid, mudarrisu fi Dar al-Hadith al-Khairiyya fi Makkah al-Mukarrama. Alikuwa ni mwalimu huyo katika Dar al-Hadith al-Khairiyya katika mji wa Maka al-Mukarrama. Dar al-Khairiyya mpaka leo ipo, lakini shekhe huyo tayari ameshafariki rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na siku ya kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa tunasoma kitabu inshallah at-tahdhiru min ash-shirki billahi subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa leo kwamba ni kitabu chetu hichi cha siyam, na kawaida ya ahlul ilmi miongoni mwa taratibu ambazo wanazielekeza na wanazoziongoza kwamba kabla ya kuanza kusoma kitabu basi ni vyema kwanza kuweza kumjua yule ambaye alikuwa ameandika kitabu japo kwa mukhtasar, japo kwa ufupi. Kisha baada ya hapo ndio ujue kwamba wasoma kitabu cha nani. Je, kitabu hicho ulichosoma ni cha mtu ambaye alikuwa sawa, au ni kitabu cha yule ambaye alikuwa amepita, au ni kitabu cha sufi, au kitabu cha watu wa sunna, cha mtu wa sunna, au vipi? Kwa hiyo huyu ni shekhe ambaye tunakusudia kusoma kitabu chake, ni katika maulamaa wa Ahli Sunna wal Jamaa. Ni shekhe ambaye wanasema wanachuoni kwamba amezaliwa shekhe rahimahullahu taala, wulida Sheikh rahimahullahu taala fi madinati Halab fi Suria. Amezaliwa shekhe katika mji wa Halab Suria kwa mwaka 1925 miladia, ambayo muwafiq inafikiana na mwaka 1344.
Nala shahadata thanawiya al-amma, shekhe akapata shahadatu thanawiya al-amma ya ujumla, kwa maana shahada hiyo inajulikana duniani kote. Amepata shahada hiyo, wanajaha, na akafaulu fi musabaqati bi'thati al-Azhar, katika musabaka ulikuwa unaitwa musabaqati bi'thati al-Azhar, ambao huo ulikuwa ukitolewa na chuo cha Azhar. Lakinahu lam yadhhab liasbabi sihhiya, kwa maana amepata shahada hiyo akafaulu shahada hiyo kwa ajili ya kujiunga na chuo hicho cha Azhar, lakini lam yadhhabu liasbabi sihhiya, lakini yeye hakupata nafasi ya kwenda katika sehemu hiyo chuo cha Azhar ambayo iko Misri, sababu za kiafya. Wadakhala daru almuallimina fi Halab, na akaingia katika daru almuallimin, sehemu ambayo inaitwa daru almuallimin fi Halab, ambayo iko Halab, ambayo sehemu hiyo watu wanasomeshwa. Waamila mudarrisan biha, na akafanya kazi katika sehemu hiyo, hali ya kuwa yeye ni mudarris anasomesha katika sehemu hiyo limuda, kwa muda wa miaka 25, kwa maana limuddati 29 sana takriban, kwa muda wa miaka 29. Thumma taraka tadrisa biha, kisha kaacha jambo la kufundisha, katika sehemu hiyo. Wa baada istiqalatihi min at-tadris, na baada ya kujiweka kwa kipande na jambo la kusomesha, jaa bi umra, akaja kufanya umra ila Makkata, kuja kufanya umra katika mji wa Maka katika mwaka 1399. Wataarafa ala samahati Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, na akajitambulisha kwa Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala, wakati huo yuko hai na Sheikh ni mufti wa Saudia, kwa maana Sheikh Ibn Baz ni mufti wa Saudia wakati huo. Waarafa anna aqidatahu, na akatambua kwamba itikadi yake salafia ni itikadi ya salafia. Baadhi ya watu wakiambiwa salafia kana kwamba akili zao zimeingizwa kitu hivi ambacho ni kitu kibaya sana. Nafahamu kwamba salafia manake ni mdudu ambaye alikuwa mbaya, tumefahamu. Wakati kumbe alsalafia manake nisbati ila salaf, manake kujinasibisha na wale wema ambao walikuwa wametangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na atbau tabi'in, wote wale ni masalafi wametangulia. Kwa hiyo tunapozungumzia dawa salafia, dawa ya salafia manake ni dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale waliofuata dawa hiyo. Kwa hiyo na yote ambaye atakayekuwa katika zama hizi akishatambua itikadi yake hiyo ni aqida salafia, itikadi yake ni itikadi ya kisalafi, maana yake kwamba ni itikadi yake kama itikadi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo analingania dawa salafia, maana yake dawa yake analingania ni dawa ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lakini iwe kweli analingania dawa salafia, iwe kweli itikadi yake ni itikadi ya salafia, iwe kweli kwamba manhaji yake, njia yake na mfumo wake huo ni mfumo wa kisalafi kweli. Kwa hiyo usihadaike wala usibabaike wala isikuchukue katika akili yako kwamba wale ambao wanaoisema vibaya dawa salafia wewe ukaona kwamba kana kwamba wako sahihi. La, bali wako katika upotofu, kwa sababu wao wanakipinga kitu ambacho ni cha haki, lakini wao wenyewe hawajijui. Sababu unaposema kwamba dawa salafia au unaipinga au unaisema vibaya, maanake unaisema vibaya dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz akatambua anna aqidatahu salafia, itikadi yake kwamba itikadi ya salafi. Fahtamadahu mudarrisan fi haram al-Makki, kwa hiyo akamkusudia sasa awe ni mwalimu ambaye atakayesomesha Katika msikiti wa Maka wakati haji, wakati wa hija. Kwa hiyo akamkusudia kwa shekhe ni mufti, Ibn Baz ni mufti, kwa hiyo yeye ndo ambaye anajua kwamba huyu anafaa abakie katika mji wa Maka asomesha, pamoja na kwamba sio nchi yake wala sio kwamba yeye amezaliwa pale au amekulia pale au amesoma pale, lakini baada ya kuona yale maalumati yake, baada ya kuona ile elimu yake, yule shekhe alikuwa na faida hiyo. Kwa maana ukisoma historia ya Sheikh Al-Albani alayhi rahmatullah, utakuta kwamba yeye ndo ambaye alioitwa na nani Ibn Baz kwenda kusomesha chuo kikuu cha Madina, lakini yeye hana digrii, hana chochote katika masala ya digrii, si majisteri, si msaada, hana. Lakini yeye ndo ambaye mwanzilishi wa mwanzo wa somo la hadithi katika mji wa katika chuo cha Jamiatul Islamia bil Madina Munawwara. Yeye ndo ambaye alikuwa ameanzisha somo la hadithi kusoma. Kwa hiyo kina Sheikh Sabii, kina Sheikh Muqbil, sijui na nani, wote ambao walikuwa wamesoma pale ni katika wanafunzi wa Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo Sheikh Ibn Baz alikuwa na kawaida hiyo ya kuwachukua wale wanachuoni ambao kutoka katika sehemu mbalimbali, akawa anawaweka katika ile miji ili ile miji izidi kunawirika katika upande wa walamma intaha musimu lhajj, zama ulipomaliza msimu wa hija, arsalahu ila Urdun lidawa, Sheikh akamtuma kwenda Urdun kwa ajili ya dawa ila Allah, kulingania watu kwao. Fadhahaba hunaka, akakaa huko, yani akaenda huko. Wa makatha fi madinati Ramsa, akakaa katika sehemu hizo Urdun, katika mji unaitwa Ramsa, fi jami Salahuddin, katika msikiti wa Salahuddin. Fakana imaman wa khatiban wa mudarrisa, huyu shekhe akawa ni imamu na khatib na mudarris katika sehemu hiyo lilquran, kuwasomesha watu Quran. Wakana yazuru madarisu al-i'dadiya, alikuwa akizuru zile madarisi al-i'dadiya, vyuo vile vya maandalizi vya primary vile na sekondari zake vile vile, kwa maana zile ambazo zilikuwa za misingi kabisa, zile elimu za misingi au zile madarisi za misingi, shekhe ndo alikuwa akizitembelea. Wayuwajihu tulab, na akielekeza wanafunzi ila aqida tauhidi, katika itikadi ya tauhidi. Fakanu yakbilunaha biqabulin hasan, kwa hiyo wanafunzi wakawa wanaitikia katika mwitiko na kukubali hayo katika kukubali ya ukubalifu ambao ulikuwa ni fi shahri Ramadhan, na katika mwezi wa Ramadhan katika mwaka 1400 jaa bi umra ila Makka, alikuja umra katika mji wa Makka. Wabakia ila ba'di alhaji, na akabakia mpaka baada ya hija. Wantakala bimudiri dari alhadithi alkhairiyya, na akawasiliana na mudiri. Mudiri maana yake ni mwalimu mkuu wa kile chuo kinaitwa Darul Hadithi Alkhairiyya bi Makka, katika Darul Hadithi Alkhairiyya bi Makka. Tulisema au tuliashiria katika darasa zilizopita kwamba hichi chuo hichi hakizingatii umri wako, kwamba wewe labda una miaka kadha, una miaka kadha, kwa hivyo hurusiki kujiunga na chuo hicho, la, bali kinachozingatia kwamba wewe upate kafiri. Kafiri maana yake ni yule mdhamini ambaye atakayekudhamini uishi kihalali katika miji ya Maka na Madina, yaani katika mji wa Maka, kwa sababu chuo kiko katika mji wa Maka, uishi kihalali, yaani upate mdhamini Msaudi ambaye huyo mdhamini atakayekudhamini au Msaudia akisha akuruhusu kwamba wewe ukae pale kihalali. Wewe ukishakupata huyo ndio unaishi pale kihalali. Kwa baada ya hapo sasa wewe ukaenda kuonyesha mipaka yako ya kuwa kwamba wewe una mdhamini wako na ukaenda kusoma pale, waruhusika kusoma. Kama vile vyuo viwili, chuo cha Maka katika msikiti wa Maka ambayo inaitwa Kulliyatul Haram al-Makki, kulia haram ya Maka, haram ya Maka, akisha na Kulliyatu al-Madani, yani Kulliyatul Haram al-Madani, kulia haram ya Madani, vyuo hivyo ambavyo vimo ndani ya misikiti miwili hiyo mikuu, yani msikiti wa Maka na msikiti wa Madina. Pia vyuo hivyo havizingatii umri wako, vyuo hivyo vinazingatia kafiri ambayo ukiipata ya Msaudi akakukafiri akakupa udhamini, wewe unasoma na mwaka 2018 kuna Mbili na 18, ndio 18, 19, kisahau kidogo, baina mwaka huo. Na mtu mmoja ana miaka 40 au 50 ndo Tanzania aliingia pale, na mara hii si kama mara hii au mwakani au mwaka uliomalizika ndo anamaliza, yani yeye kulia yeye amepata wapi? Amepata Maka. Kwa hiyo amepata mdhamini Saudi, akamdhamini, umefahamu? Na sio kwamba labda jambo gumu gumu, lakini ukimpata akaamini akakudhamini, basi inakuwa mwepesi wewe kuingia pale na ukasoma bure, umefahamu? Na pia kwamba chuo hivi vya Maka na Madina vinakuwa vinakupa pesa, kwa sababu unazingatia kwamba wewe ni mgeni, inaweza kukupa riali 4,300 kitu kama hicho, 4,300 4,000 na kazi, ambapo ukipiga tathmini kama 800,000 hivi kidogo, yaani unapewa kwa mwezi. Umefahamu? Wengine nasema hicho chuo kizuri hichi, una hela mpunga kama huo nimefahamu. Ndio vyuo vya wenzetu, unakuona unapewa pesa, nalipwa, sio kwamba wewe ulipe, wewe ndio unapewa pesa kwa sababu zikuhudumikie na zikuendeshe zikufikishe pahala ambapo kwa sababu unaishi pale alikuwa ni mgeni na mahitaji mengi ambayo wewe unahitajia, tumeelewa. Lakini chakula inakuwa juu yako ni katika pesa hizo hizo, sio kwamba labda chakula utakula chuo. Lakini kwa Maka, kwa Madina chakula hata wale hija wanajua kwamba Maka na Madina hakuna shida ya chakula. Umefahamu? Inawezekana kwamba inatoka kitu kama mfukoni ukala bure. Elewa, labda wewe mwenyewe tuseme leo labda nataka nunue kitu fulani, jambo ambalo lilikuwa linajulikana na liko maarufu jambo hilo lada kathir min az-zuwar. Naam, anasema kwa hiyo alipokuja hapo katika alipowasiliana na huyo, faabda istidadahu, akadhihirisha maandalizi yake li an yakuna sheikh mudarrisa, kwamba kuwa shekhe ni mwalimu. Wa talaba ilayhi tazkiyata min samahati Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, kwa maana akamtaka mpelekee tazkia kutoka kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Akataba ila mudir yatlubu ilayhi an yakuna mudarrisan indahu, kwa hiyo akamwandikia mudiri wa ile Darul Hadithi Alkhairia bi Makka, akamwandikia barua ya kwamba yeye anataka awe ni mudarris, mwalimu wa kusomesha kwa wao. Fadakhala almadrasata, basi akaingia ile madrasa, wadarasa tulaba, wasomesha wanafunzi ya tafsira wa tauhida wa Quran alkarim wa ghairaha min ad-durus, na mengineyo katika somo yale yakawa ni mwenye kusomesha. Thumma baada sheikh, kisha shekhe rahimahullahu taala kaanza biisdari rasail saghira mukhtasara. Shekhe akaanza zile risala kuanza zile risala ambazo zilikuwa ndogo, mukhtasara zilikuwa ndogo tena mukhtasara, nyingine zilikuwa za kusikilizisha basita na ndogo, kwa maana akazianza hizo. Fakana laha qabulun fi jamii biladi alalam, na ilikuwa kwamba ana kabuli kubwa sana, maanake palikuwa katika kusomesha kwake huko katika risala zake hizo kuna kabuli kubwa sana katika miji yote ya ulimwengu. Na nyinginezo shekhe akawa ametafsiri kwa lugha ya Kiingereza, kwa Kifaransia na kwa lugha ya Kifaransa, nyinginezo alikuwa ametafsiri hizo na lugha nyinginezo ambazo alizokuwa ametafsiri. Na miongoni mwa rasaili hizo anasema wa min hadhihi rasail, na miongoni mwa rasaili ambazo shekhe ameandika Takrimu almar'ati fil Islam, kitabu kinachoitwa Takrim almar'ati fil Islam wa aqidati kulli muslim fi suali wa jawab. Ameandika kitabu hicho ambacho kitabu hicho kwa jina jingine kina jina jingine kwamba Aqidatul Islam. Kisha vile vile wa tawjihati islamia, na tawjihati islamia liislahi alfardi walmujtamai, andika Sheikh kitabu hizo. Wa minha, na miongoni mwa vitabu hivyo au wasaili hizo, Alfirqatu Najia, ameandika kitabu Firqatu Najia, kundi ambalo lenye kuokoka. Taifatu Mansura ameandika pia, ameandika Sheikh kitabu hicho. Wa kaifa ihtadaita ila tauhidi, na vipi umeongozeka umeongoka kuelekea katika tauhidi, pia ameandika Siratul Mustaqim, Pia ni katika kitabu ambacho kilichoandika anaitwa Kaifa Ihtadaita ila Tauhid wa Sirati Almustaqim, jina la kitabu. Pia kitabu kingine kilikuwa maarufu ambacho tukitaja hapa wengi wenu mnakijua, Khudha Aqidataka min Alkitabi wa Sunna. Ni kitabu maarufu hicho, wengi mnakijua kwamba pia shekhe amekiandika. Wa kaifa nurabbi auladana, na vipi sisi tutawalea watoto wetu. Wama huwa wajibu al-abai wal abna, kitabu hicho vipi tutawalea watoto wetu na yepi ambayo kwa ya wajibu kwa wazazi na watoto. Wa tafsiri wa bayani li a'zami sura fi al-Quran, shahadati al-Islam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa min bada'i al-qasas an-nabawi au al-qisas an-nabawiyya as-sahih, wa nida'u ila murabbin wal murabbiyat, na vinginevyo katika vitabu ambavyo Sheikh alikuwa ameviandika ni vingi sana. Wadhakara Sheikh fi kitabihi, na ametaja Sheikh katika kitabu chake Kaifa Ihtadaita ila Tauhid wa Sirati al-Mustaqim qissatan, ametaja kisa tahuluhu min at-tariqati as-sufiyya ash-Naqshbandiyya ila tariqati as-sufiyya ash-Shadhiliyya, thumma ila tariqati al-Qadiriyya, thumma ila tariqati as-sufiyya al-Mawludiyya, wa baina umuran 'indahu ورد عليها، وكذلك خروجه مع جماعة التبليغ. ثم قال في خلاصته بعد بيان اعتداله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manake Sheikh mwanzoni huko mwanzoni kabisa Sheikh alikuwa yeye mwenyewe alikuwa katika hali hizi za kisufi, na usufi unapoingia katika sehemu unakuwa unaathiri, usufi unakuwa unafanya nini? Unaathiri. Kwa hiyo usufi mathalan katika miji yetu sisi ulipoingia ulikuwa ni wenye kuathiri katika hali ambayo ilikuwa kubwa sana. Wale masufi Kadiria, Shadhilia, Naqshbandia ni sana, lakini Kadiria na Shadhilia katika miji yetu ndio wameingia kwa wingi, watu hao wa dhikri. Kwa hiyo walipoingia hao walionekana kwamba wako sawa, lakini kumbe ni mapote au ni makundi ambayo yalikuwa hayako sawa, makundi ambayo yalikuwa imepinda, hayako katika usahihi wa ile dini ambayo aliyosifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zungumza haya wengine wanaona kama geni sana, wanaona Kadiria hawako sawa, ndio hawako sawa. Yale wanayofanya ni mambo ambayo uzushi, mambo ambayo yalikuwa imezuliwa. Shadhilia je, kadhalika vile vile wanayofanya sio ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale tu wanasema mashehe zao wana makarama, wana kadha, wana hichi, wana kile. Kusema huko ni uzushi tu, wanatunga tu, ni mambo ambayo yalikuwa si sawa, na vinginevyo wanakufuru ndani yake, wanakufuru kufuru Allah subhanahu wa ta'ala, zile taratibu ambazo Allah alizungumzia. Na tushaashiria mengi, tushataja mengi kabisa ambayo wanayofanya wanayazima leo itabidini na mambo yako wazi, sio tuseme tangu lini, mambo yako wazi kabisa, yanajulikana kwa kila mtoto mdogo. Wale ambao akili zao zilizokuwa haziko timamu ndio zinakuwa zinachukuliwa na maneno hayo, eti kwamba amekuja Abdul Qadir Jilani kwa mfuasi wake pale akakuta kwamba amefanya nini, amekufa. Amekufa mfuasi wake. Huyo sasa Abdul Qadir Jilani kabidi amfukuze na fukuze malakul maut, ile iachie roho ya muridi wake, ya khalifa wake. Kwa hiyo ikabidi ifukuze. Sasa malakul maut mwenyewe anakwenda zake juu huko, anaona mbona kuna kama kiumbe kinanifukuza, kumuona akaona Abdul Qadir Jilani akakimwambia, akaongeza mguu. Nimefahamu. Mwisho akaona huyu atanikamata huyu, akaona bora kile kikapu cha roho alichokuwa amepewa kwa siku zile akiachie. Kwa hiyo akakiachia roho zote zikarudi mlangoni kwa siku hiyo. Au uzushi gani ambao nyinyi mnaueleza na mambo gani ambao hata kukubalia wewe ni yule ambaye alikuwa akili zake haziko timamu, na kisha zina mafuta taa, kisha wewe mwili umefituka, ndio ambaye alikubali maneno hayo. Sasa kama yeye kweli alikuwa ameyafanya hayo, malakul mauti alipokuja kwake yeye Abdul Qadir Jilani, roho alipoitoa, kwa nini alikuwa asimzuie? Kwa nini alikuwa asipambane naye akamzuia? Mambo ambayo ya uzushi. Na hapo anatunga mambo mengi, asema Abdul Qadir Jilani kwa bora akakutana na Mola wake. Nimefahamu.
Ni mambo ambayo watu wanayatunga kisha wanayapachika katika fikra za watu ambazo walikuwa wasomi dini, ndio yanaibui. Kwa hiyo shekhe huyu baadaye akawa kwamba katika watu wa sunna, shekhe akawa katika watu wa sunna baada ya kupata nasaha, kadhalika vile vile kutoka katika hayo mapote hayo Kadiria, pia akashawahi kutoka makundi hayo ambayo yalikuwa si sawa, lakini akawa ni mwenye kuachana nayo hayo makundi yote, na akawa sasa ameingia katika itikadi ambayo ilikuwa sahihi kabisa. Naam. Kwa hiyo hiyo ndio historia kwa ufupi ya shekhe, lakini historia yake ni ndefu sana, kusoma kwake, kulia kwake, na mpaka kuwa sasa yeye ndio mwalimu akasomesha katika sehemu hizo, ni masala ambayo kwa mapana, ni masala ambayo marefu sana. Lakini tuelewe kwamba shekhe ni katika maulamaa wa Sunna wal Jamaa, na hakuna shaka yoyote katika jambo hilo. Hata muallafati zake zinajulisha hivyo na zinaonyesha hivyo kwamba yeye ni katika wanachuoni wakubwa na ni katika watu ambao walikuwa kutumikia Uislamu katika kiwango ambacho kwa kikubwa sana, na Uislamu ukapata faida, kadhalika Uislamu vile vile wakapata manufaa na Uislamu kupata manufaa mpaka shekhe akafika kuondoka duniani rahimahullahu taala rahmatan wasia. Kwa hiyo tusirefushe sana maelezo, bali tuanze kitabu japo kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Inna alhamdulillah, hakika shukrani zote anastahili kushukuru Allah. Nahmaduhu, tunamshukuru yeye Allah na kumsifu yeye Allah, wanasta'inuhu, na kutaka msaada yeye Allah, wanastaghfiruhu, na kutaka msamaha, wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajilinda kwa Allah kutokana na shari za nafsi zetu, sayiati amalina, na kutokana na ubaya wa matendo yetu. Man yahdihillahu, yoyote ambaye Allah alikuwa amemwongoa, fala mudilla lahu, hakuna kumpoteza. Kwamba Allah huyo amekwisha kumwongoa, amemwandikia kwamba yeye ni katika watu wa uongofu, huyo hakuna pahala baadaye kwamba Allah atakuja kumbadilisha na kuwa katika watu wa kutoka. Nimefahamu hapa? Sijafahamu bado. Yaani Allah, naomba munisikilize, huyu Allah kashamwandikia kwamba yeye ni mwongofu, huyu ni katika watu wa hidaya. Haijafikia mahala kwamba Allah baadaye huyu atajabadilishia uongofu wake na nenda katika watu wa kutoka. Allah akiandika ameandika. Tunafahamu elimu yake, maanake iko hivyo, elimu yake ipo hivyo, sababu elimu yake yeye haina kwamba kumbe huyu nilikuwa sijajua, baadaye kumbe imekuwa hivi. Na yoyote atakayesema kwamba Allah huyu alimwandikia kuongoka kisha baadaye Allah alimwandikia kupotea, huyo maanake atakuwa amemnasibishia Allah subhanahu wa ta'ala jambo ambalo alikuwa mwanzo hana elimu nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo jambo ni muhali. Sasa mbona tunaona watu mwanzo kabisa wanakuwa wao wanaelekea katika njia iliyokuwa sawa, njia iliyokuwa nzuri, lakini baadaye wanageuka, wanakuwa katika hali ya kupotea. Nini kilichopelekea vile? Ndio maandiko ya Allah au vipi? Mbona umebadilika? Ndiyo kwamba Allah amekadiria hivyo, na yeye anajua kwamba huyu mtu mwisho wake utaishia hapa. Kwa hiyo kwa kuwa mwisho wake utaishia hapa, kwamba huyu amemwandikia kwa katika watu wa motoni, sababu yeye anajua kushika kitu kwa yeye. Kwa hiyo utamwona mtu ameelekea, na ndio maana kila karibu tunatakana aombe thabati kwa Allah, aombe husnul khatima, aombe kila kazi kwamba Allah mjalie awe yeye katika watu wa peponi. Kila wakati katika dua zako basi uombe hizi, sio kwamba uombe dunia tu kila wakati. Watu zaidi wanaomba dunia. Moja yeye katika watu wa sekula, wasoma sekula yule si Sijida mwenyewe anaomba ya Rabbi jalie division 1. Sasa anamsekula mwenzake anasoma naye, akamsikia anaomba Rabbi jalie pepo Firdausi al-A'la. Akaangalia ile maombi yake ya division 1, na huyu jamaa aliomba pepo Firdausi al-A'la, akajiona kumbe yuko mchezoni kweli. Yeye kila dua anasema alikuwa akiomba division 1, lakini jamaa alikuwa akiswali, basi akaja kumsikia sauti, sijui alisikia hii imetoka kwa nguvu vipi, hapo Firdausi al-A'la na division 1 wapi na wapi? Wapi na wapi? Akiwa sekula hawezi wakadini wakati huo, yaani kilichoko mbele division 1. Basi akaona dogo kweli, yaani kama Allah manake amemletea ujuzi. Dunia sio kwa maana unakatazwa yote, kwamba yenye kheri na wewe katika dunia yako, dini yako na akhera yako, lakini vile vile jua kwamba kuna maisha ya milele ambayo hayo vile vile yanahitaji maandalizi, yanahitaji kumnyenyekea Allah, yanahitaji kumlilia Allah, yanahitaji muombe Allah ili akujalie wewe maisha hayo. Waman yudlil fala hadiya lahu, yeyote ambaye Allah alikuwa amempoteza basi hakuna wa kumuongoa. Kisha kumwandikia kwamba huyu ni mtu mpotovu, huyu ni mtu ambaye amepotea, elewa kwamba hakuna wa kufanya nini, wa kumuongoa, hakuna. Tayari kwamba elimu yake Allah inajua kwamba huyu ni wa motoni, hakuna wa kumuingiza peponi yoyote, hakuna. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Lazima useme hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, lazima useme kwa haki, sababu vipo vinaabudiwa asiyekuwa Allah, lakini vinaabudiwa bibatil, kwa batil. Mizimu inaabudiwa, watu wanaabudia makaburi, watu wanaabudia majini, watu wanaabudia masanamu, wanaabudia vitu vingi wanavyoabudia, lakini vinaabudiwa kwa batili, sababu ibada inawezekana ielekezwe kwa Allah jalla jalaluhu wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nashuhudia kwamba hakika Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Ama baada yake, fa inna sawma, kwa hakika nguzo, hakika fa inna sawma, kwa hakika funga, ahadu arkani lislam, ni moja ya nguzo ya Uislamu. Fa inna sawma, kwa hakika funga, ahadu arkani lislam, ni moja katika nguzo ya Uislamu. Yatajalla fihi al-ikhlas, ambayo ndani yake inakuwa wazi, yani panapatikana wazi ndani yake nini? Al-ikhlas, ikhlas, kwa maana ikhlas inakuwa wazi ndani yake. Wal-ihsanu, na ihsan, wal-amana, na amana. Manake kwamba wewe uje mbele za watu useme jamani, nyie mmefunga mie, watu watafanya nini? Watakubalia kwamba wewe umefunga, umefahamu? Lakini kwa Allah maana yake ikiwa hujafunga, yeye anajua hakipatikani kitu kwake, yeye anafahamu kila kitu, na iko wazi funga ikhlasi yake, sababu wewe unaviona vyakula, unaviona kama mfano watu wameoa, kula kaleta mke wake anajizuilia vinywaji, anajizuilia na vitu vyote wazi, anajizuilia ikhlasi yake kwa watu kwamba amejizuilia kwa ajili ya Allah. Kadhalika vile vile katika hali ya siri, sasa anamchunga Allah, manake huyu mja anafanya kwa ikhlas. Sawala kukula kwa siri, akisha akasema amefunga mimi, au mtu anaenda kukoga mfereji wa mvua, kisha maji akamchuruzika kwenye kichwa hivi, kisha yale maji mengine anayavuta akawa anayavuta, anaingia wapi? Anaingia mdomoni. Maana hizo staili za watoto hizo, ndio wakawa wanafanya hivi. Sasa na wewe ukawa ndio unafanya hivyo, kabakia muda mrefu pale kwenye mfereji wa mvua. Mfereji wa mvua si mnajua? Ana watoto wanaita mfereji wa mvua, mfereji wa juu, ambapo kwamba maji yakawa yanachuruzika, kisha baadaye maji uka natia mdomoni mpaka ukaona hapa sasa hivi kwa niko fiti, kisha ukatoka sema umefunga. Au yule ambaye Alikuwa amekwenda chooni kule na halua yake, wote pande za halua, kaingia chooni. Vyoo vile vya msikitini ambavyo juu vinakuwa viko wazi, juu kule kulikuwa kuna watu wakia rangi, sio anajenga mpaka rangi. Sasa wale watu wako juu kule, lakini jamaa ndio kaingia chooni, hata hajaangalia juu. Yeye alipoingia akafunga mlango, akisha akapiga halua yake. Watu wakaona anyamaze kimya kwa mgeni wale mafundi. Na akapiga halua pale Ramadhani, akapiga halua yake, akisha akanywa maji, akisha kaenda ile kwa akasema alhamdulillah chooni. Sasa ile alhamdulillah ndio ikawashtusha wale mafundi. Ah, kweli alhamdulillah chooni. Mara akatoka mbio. Sasa huyu alipotoka zake mbio, alipokwenda huko, bila shaka atasingizia amefanya amefunga, lakini mbele ya Allah kwamba huyu kafunga, anafunga sababu ashakula, anadanganya tu. Kwa ikhlasi ya funga ifichikani, yani kwa maana wazi jambo lake, kwa maana mtu akiacha na kwa ameacha kwa ajili ya Allah. Wadhalika hinama yamtani'u saim, na hayo ni ule wakati ambapo mfungaji amejizuilia ani taami, kutokana na chakula, washarabi, na kinywaji, walmufattirati, na mufattirati vile ambavyo vyenye kupunguza vile amejizuilia navyo vyote vile vyenye kupunguza kama tendo la jinai. Na baadhi ya watu wanafikira potofu, mtu anaona kwamba vyenye kupunguza ni vile ambavyo vinaingia hapa mdomoni. Kwa hiyo mtu anamwambia mke wake kwamba afanye tendo la ndoa, hatujafungua, tumefanya tendo la ndoa tu, hatujatia kitu mdomoni ati. Kufungua sio kwamba labda ni kula na kunywa tu, la, viko vingi ambavyo kwa hata tendo la ndoa maana yake kwamba pia nafanya nini, napunguza. Kwa hiyo mtu akipata tendo la ndoa ajue kwamba shafanya nini. Wale ambao wanaoa karibu na Ramadhani kisha akawa hawezi kujizuilia, inakuwa ni mtihani, ajitahidi bora abakie msikitini. So kwanza mwanamke anakuwa ni mpya na hina zinakuwa zipo, na siku zote zinakuwa zipo. Inawezekana kuja kusema kuja kulipa shetani nafsi yako za kuchezea katika upande huo, maanake shetani anakuwa amefungwa, lakini nafsi yako shetani akaiachia maruweruwe huyu kwamba kaingia karibu na Ramadhani, kwa hiyo itakujia tupato kwamba atakuja kulipa mimi funga hii, alafu mwambie mtu leo naona mzee mtoka, alafu mwambie, usimwambie mtu sisi ya Ramadhani tutafunga tu, hii leo tuko taabani. Kuna jambo hilo, funga inawezekana kwamba itekelezwe ipasavyo. Kwa hiyo wewe manake ukiingia katika mwezi wa Ramadhani jitahidi jidhibiti na mtu wako vile vile jidhibiti ile jambo la funga. La yamnauhu minha siwa muraqabatu Allahi ta'ala wa ru'yatuhu lahu, hakuna ambacho kinachomzuia yule mfungaji isipokuwa muraqabatu Allahi, kumchunga Allah, yaani ule uchungaji wa Allah, kwamba anajua Allah anamuona, wa ru'yatuhu lahu, na kule kumuona kwake Allah, maanake kwamba Allah anajua kwamba mimi ananiona, yeye anamchunga Allah kwa mwazi, na vile vile anajua kwamba Allah ananiona. Kwa hiyo ukifunga, maanake ufunge katika dhahiri yako na ufunge katika siri yako, na ufahamu kwamba Allah anakuona, hapafichikani kitu kwake yeye. Funga yako inatakikana uichunge. Wakad takallamtu fil kitabi an fadaili sawm, kwa hakika nimezungumza katika kitabu kuhusiana na fadhila za funga, wa adabihi, na nimezungumza vile vile kuhusiana na adabu zake funga, wa ahkamihi, na vile vile kuhusiana na hukumu zake, wa mubtilatihi, na kuhusiana na vile vyenye kubatilisha, wa qiyamihi, na vile vile kuhusiana na mafuta. Watakallamtu an al-i'tikaf, na vile vile nimezungumzia kuhusiana na itikaf, wa an zakati al-fitri, na nimezungumza vile vile kuhusiana na zakati al-fitri, wa salati al-eidaini, na vile vile nimezungumzia kuhusiana na salati al-eidaini, wa ghairiha min al-umuri al-hamma, na mengineyo katika mambo ambayo yalikuwa muhimu. Wallaha as'alu, na Allah namuomba, an yanfaa bihi almuslimin, anufaishe kwa kitabu hicho Waislamu, Yajalahu khalisan liwajhihi alkarim, na Allah akijalie kitabu hicho kwamba iwe kusudiwa uso wake uliokuwa mkarimu, kwamba Allah ana uso ambao ulikuwa karimu, uso wake ufanani na kiumbe chake chochote kile. Pamoja na kwamba tunazungumza kwamba viumbe vile vile wana nini, wana nyuso, lakini nyuso za viumbe kwa viumbe pia hazifanani. Nyuso zetu sisi Waswahili hazifanani na nyuso za wazungu, nyuso zetu sisi wa binadamu hazifanani na nyuso za majini. Nyuso zetu sisi binadamu hazifanani na nyuso za wanyama. Lakini kila kiumbe ana nini? Ana uso. Nasema kwamba uso wa punda, uso wa ng'ombe, uso wa mbwa, uso wa mbuzi, uona uso wa kuku, uona si uso wa kadha. Kwa maana kila kiumbe ana uso, sio? Lakini nyuso za viumbe kwa viumbe hazifanani. Ikiwa nyuso za viumbe kwa viumbe hazifanani, vipi sasa wewe unakataa kwamba Allah ana uso na hali ya kwa yeye mwenyewe anathibitisha kwamba Allah ana uso? Kwa hiyo wewe unatakana uthibitishe yale ambayo Allah alikuwa yeye ameyathibitisha, kisha baadaye kwamba jua kwamba uso wake Allah haufanani na kiumbe chake chochote. Na hii ndio itikadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wema ambao walikuwa wametangulia tabiina na wengine. Ndiyo itikadi ambayo kwa sawa, ambayo mtu akiitakidi itikadi hiyo anahesabika kwamba ameitakidi itikadi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Binisbati hadha alqadr naktafi, kwa mnasaba wa leo tukeni hapo insha Allah. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, tutakuja kuingia ayatu siyam, aya za funga na faida zake darasa itakapokuja. Na jitahidi kwamba kitabu hichi tusome, na hiki tushasoma, lakini kwamba ili kimalizika Ramadhani basi kitabu hivi biidhnillah. Allah fanye kusudi. Allahu a'lam.